Akizungumza katika hafla ya utoaji hundi za takriban 600,000 kwa vikundi sita katika wadi ya Sagala, kaunti ya Taita Taveta, naibu gavana Christine Kilalo amekiri kwamba baadhi ya zahanati za nyanjani hazina dawa za kutosha.
Nakubali kwamba hakuja kuwa na dawa, especially vituo vyetu vya nyanjani. Kwanza vituo vya nyanjani mwaka huu vimeumia sana. Tumekuta deni nyingi, na ile pesa tunayoipata hatuwezi kuigawanya madawa yawe throughout. Mwaka jana najua mlipata dawa hata kama si throughout. Mwaka huu ndio mimi najua kumekuwa na tatizo kubwa sana.
Aidha, Christine Kilalo amehimiza wakazi wa Taita na Taveta kuwa na bima ya afya.
Matibabu yako na gharama ya juu, na ndio sababu tunahimiza na serikali ya kitaifa pia inahimiza mpaka kila mwananchi apate bima ya afya. Kwa sababu gani? Hiyo itatuwezesha kuwa na madawa na vifaa vya kutosha katika zahanati, katika vituo vya afya, katika pia hospitali.
Naibu gavana vilevile amesema kiwanda cha kuongeza thamani ya madini kitakachozinduliwa rasmi mwezi ujao na Rais Ruto kitawapa vijana wengi ajira.
Yule mwekezaji ambaye ameweka kiwanda pale Samburu amekubali kuja kuweka kiwanda kingine hapa Taita Taveta, na hilo ni jambo ambalo si la kubahatisha. Mi mwenyewe ninayesimama hapa ni shahidi, na hiyo ni kazi ambayo inaanza anytime. Manake ile preliminary work ni wapi itajengwa, ardhi itatoka wapi na kadhalika na kadhalika. Hiyo mpangilio imekamilika. Hicho kiwanda kikianza kitahitaji wafanyikazi wengi, na tunasema tunapatia priority watu wa Taita na Taveta.
Waziri wa Vijana, Michezo na Huduma kwa Jamii Shedrack Mutungi ametaka vikundi vitumie pesa hizo kuendeleza miradi yao ya kujiinua.
Hizi hela mliapply mnataka kufanya biashara fulani, labda ni table banking, labda mnapanda miti ama mnafunga kuku ama mambo tofauti. Na waomba hizi pesa muende mfanyie hiyo kazi ambayo mulisema mnataka kufanya.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Sagala Bryson Mwambi ametoa changamoto kwa vijana kujisajili katika vikundi ili kufaidika na pesa hizo mwaka ujao wa kifedha.
Wiki iliyopita nilikuja hapa nikakutana na vijana wote, tayari nishapata wale executive members wote. Kwa hivyo Mungu akinijalia, wiki ijayo nitafanya bidii nipange tuje tukutane na hao viongozi, alafu ndio tupange mikakati ya kuunda hivyo vikundi vya vijana, so that wakati mwingine mwaka ule mwingine ama mwaka huu pia muwe katika msururu ya kupata nini, ya kupata hundi ili muweze kufanya shughuli za kuwapatia mapato.
Yote tisa kumi ni vikundi hivyo kutumia pesa hizo ipasavyo ili kujiendeleza na kuwa na maisha bora ya baadaye. Gabriel Mokoma, Kizumanzi, Sagala, kaunti ya Taita Taveta.